Ukiniita ntaitika, ukiniita oh, oh. Baba, nakuja mbele zako siku ya leo. Mfalme Rabii Hosana, kumbuka pale mali ambapo ulinitoa ni mbali, ni mbali zaidi Baba, ulinitoa kwa mkono ya chang'aa ya Mama Salome ambayo alikuwa anaipika akituita majina. Aliniita mimi, aliita Okwiri, aliita Okush, aliita kila mtu, aliita Okumu, aliita Shifta wakati alikuwa anapika hiyo chang'aa yake. Kina Shifta bado amebaki pale, lakini Baba mimi ulinitoa. Ndiposa leo nimekuja kupambana na huyu pumbavu ambaye anaitwa Shetani. Nimekuja kupambana naye. Nimekuja kumuonesha kuwa nataka kumfanyia kwanza kuja hapa Shetani, kuja hapa na kuzimia wifi na ingoa kwa ruta upati. Hawezi access na kata yote na ngoa mpaka data yako yote. Wewe Shetani, naitoa kabisa. Shetani kuja hapa na kupiga na kurushia pilipili kwa macho na kuwekea vumbi na kupiga sweep teke ya kifua. Shetani kuja hapa utoki. Leta hii kisogo yako hapa. Pata ngumi. Wako wapi? Wako wapi? Wako Lake Nakuru. Twendeni, twendeni. Tunaingia, naingia Lake Nakuru. Wewe ndio queen. Wewe ndio queen umekaa hapo juu. Nachukua hii throne, nairusha. Queen hauwezi hepa, imekudunga. Hebu leta hii kifunguu, leta hii kifunguu. Wewe ni nani? Leta hii kifunguu. Wewe unafanyia queen kazi, leta hii kifunguu, leta hii kifunguu. Nafungua guys. Kumbe shetani amekuwa akiwafungia huku ndani. Let's go, twendeni, twendeni. Shetani pia ondoka, toka, toka, ondoka, ondoka, toka, toka, ondoka, ondoka, toka, toka. Nakataa maroho ya OnlyFans, nakataa maroho yote ya live, nakataa maroho ya ring light, naikataa yote, nakataa maroho ya lion, kuomba lion live ati ndio wishi, navunja, naiteremsha, naangusha chini, navunja, naivunja, naivunja, naivunja. Toka, enda, toka, hautakaa hapa, toka, enda, leave. Shame on you, shame on you, leave. Hata aibu hauna, toka. Kwenda huko, last born wa shetani wewe, kwenda. Shame on you. Shame on you. Shall never be well with you. Nimekataa. Toto mnyenyekevu, kipenzi cha wengi, chaguo la malaika Israeli, karibu siku ya leo. Mtoto ajui kuiva, mtoto ajui Milano, mtoto ajui widkuki, mtoto ajui shisha, mtoto ajui jaba juice, mtoto ajui yalele, mtoto ajui ile hata usanifu kiasi gani ajui. Mtoto ana password kwa simu.
Pau mwite Paulo anadai kuwa leader mbaya, lakini bila Gen Z historia haiwezi, so siri ni kudate Benta.
Imagine hizi classes za asubuhi zinabo.
Unajua mi kuamka mapema huwa inanipea trauma.
For real.
Sema plans ku backfire.
Babes.
What? Kumbe ni embarrassment pro max. Ilikuwa imeningoja as soon as I got there.
Haya.
Babes.
Sema character development.
Nini ili happen?
Si walinipata kwa parking as I was offloading.
You were offloading.
Okay. So the movers ndio walikuwa wana offload. Na mimi nilikuwa na wa inspect. Unajua niko na delicate things kama plants, lazima ningeangalia vile wanazihandle.
I know that's
Then guess what?
What?
Bae pulls up. With who on the passenger seat? Ule mshosho.
What?
Throwing a tantrum as usual.
Ukadu?
He? Unajua the last time tulipatana nilimpea maneno, akazima akafaint, akapelekwa hosi. Na ni kama Be alikuwa na try kumconvince akae one more day. Si tumeamshwa na maombi tukikemea mapepo.
Sasa hapa wewe ndio pepo.
I didn't even have my beauty sleep. Unajua the vibrations were so off mpaka sikupata time ya kumeditate.
Haufai kulose msee. Kwa sasa nani anaweza afford your lifestyle yako honestly? Sita unaona hiyo story. Cheki fanya hivi, we fight for what's yours. That's the only right thing you need to do.
No, mi sioni shida ukiturn down na uanze kupanda matatu. I mean, you'll still maintain your dignity.
Watatu kiondoka, watatu kiondoka, beba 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 beba. Beba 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 beba, wale watao, wale watao, wale watao.
Mimi kwa matatu, hiyo haiwezi. Imagine if I start jabbing again. I need a different strategy.
Oh. Bado umeona hiyo throne nilikuwa nang'ang'ana nayo hiyo. Unajua nimetoka hapa wakanichukua kwa ulimwengu wa kiroho Lake Nakuru. Kwa sababu kwa akili yangu kuna signal ilikuwa inaniambia watu wamejificha Lake Naivasha. Hiyo wakati tulikuwa hapa hiyo. Direct mpaka Lake Nakuru. Sasa Queen kuniona hivi, kumbe nime interfere na ile hasira yake. Queen akateremka. Sasa hii throne, unajua kwa maisha kila nyumba ina hiyo throne hiyo, ngao. Sasa throne ya hii nyumba ilichukuliwa imepelekwa Lake Nakuru. Sasa nilikuwa nang'ang'ana nitoroke nayo. Nikashindwa. Sasa kwa kifupi kitu najaribu kusema ni hii nataka backup. Mi peke yangu siwezi, wataniumiza. Na wajua. Kwa sababu Queen ameingilia hii kitu mwenyewe. Queen wa Lake Nakuru mwenyewe ameingilia hii kitu. Ingekuwa hata ni wale wafanyikazi wake ningeelewa. Sasa hii nataka backup. Na kwa muda mrefu watu wamekuwa wakisema watumishi tunapatiwa exposure ya chai tu. Sasa tunataka tubadilishe hii game angalau ikue saa hizi tunapewa hata okay, mi siwezi lipisha, mi ni wa hii familia, siwezi sema ndalipisha, lakini wale ndakuja nao wale sita lazima watatisha kitu hata kidogo. Yes.
Kitu kidogo ngapi?
Nadhani wao kiwao si mikiwao.
Sio wewe.
Nadhani 26,000. Yaani mimi afadhali nikae kando, lakini hao kwa sababu ni vita mbaya hii. Hii ni vita ambayo inaweza chukua hata maisha ya mtu.
Kwa hiyo kazi unafanya hiyo 26,000 peke yake, pesa sio kitu.
Na
Pesa. Pesa.
najua ile neema iko hapa na ndio maana napigania, kwa sababu kwa wakati hii nyumba imefaulu, si mimi mwenyewe pia nimefaulu.
Si unajua huyo ni mtarajiwa. Huyo unakuja kuombea yeye. Pesa usijali.
Hiyo wakati unaona nyumba imeinuka, mimi mwenyewe najua hii nyumba ikiinuka mimi nimekula, hii nyumba ikienda mbele mimi nimeenda mbele.
Ndio.
Si ati ni kitu sijui. So nitakupatia namba ya kutuma, inaitwa Sylavanus Fandili. Utatuma tu na nadhani utaweka kwa njia ya ile ingine, kuna maadui walijaribu kupingana nayo.
Sio kupanda mbegu.
Hiyo sikuwa na shida. Mimi nikiingia hapa State House natoka na milioni 20. Milioni 20 na hapa nimewafanyia tu bei nzuri.
Nitafurahi sana.
Mildred. Mili. Niongezee hapa kingine kidogo. Matunda hii nimeipenda. Mili.
Ulifollow kila kitu nilikwambia to the.
To the latter.
Ai, basi mbona kwenda Malindi?
Wewe niambie.
Sasa mi sijui. This is a curveball. Na ulimtumia pesa ya kama za travel gift hivi?
Wewe, haukuniambia kuna story na kutuma vitu hapa.
Kwani nafaa kuambia kila kitu pia wewe? Ah, pia unafaa kumtumia pesa ndo at least anunue miwa kwa ndege.
Clearly Jex, wewe hujaipanda ndege, si ndio?
Cheki. Hii yote yeye kumove in was a trap. Anajaribu kupush kwa ukuta na uoni. Eh? Udem cheki ama dem wanatakanga kukuwa chosen every day. Ungetuma pesa ungekuwa na hizi mashida.
Okay, fine, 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 ni sawa. Nitafanya nini waelewane na madhe?
Acha nikwambie reality. Benta is not going to change. Wewe na madhe mnafaa kumzoea. Sisi maGen Z, like we're built different. Unaona? Ukisikia kitu inakufinya, unabonga.
Wewe hiyo si nikose heshima?
Kwa heshima aje and we are grown ups. Wacha nikupe example. Unaona the other day nilienda home nikapata ati my grandma amepata vape yangu anataka kutupa. Sema kumleta juu.
Eh.
'Cause mbona anatupa? Eh? Si we are grown ups, we can talk about it, si ndio?
We.
Eh, mimi nilimleta juu mbaya sana.
Na bado uko alive.
Si ndio?
Unapumua.
Napumua. Wacha nikwambie. Wewe na madhe mwache kupigana na Benta. Ama it won't end well for you or for her. Sawa? Changamka, changamka. Haya.
So you guys think I should tone down?
Just for now, kidogo tu. Then ujifanye fala ndio umwin.
Also, she will love it. Na atafikiria she has won.
I don't know, guys. I feel like I will be giving fake.
Fake, so you're securing the bag in Bay. Exactly.
Ama You take the mom out for shopping.
What will I even get her? A crop top.
But seriously guys, winning her over ni rahisi. Mbaye vitenge, mfunze kutumia iPhone, take selfies. I mean, you can even organize a spa date.
Alafu a spa day isn't a luxury, babe. It's a necessity. Ala?
Okay, ni kama napenda hii plan. Actually, there's this spa that I've been wanting to go, and it's really giving the Gen Z vibes.
Then go and guess who's paying the bills?
Babe! Period.
Period.
Halo, mam. Uko sawa? Uko sawa?
Naendelea mzuri.
Oh, nilikuwa tu nataka kujua kama uko sawa. Kama uko sawa, hiyo iko sawa. So mam, kuna kitu nilikuwa nataka kuongea na wewe. Najua mam, wewe haupendi Benta na ungependa sana nikikuwa na Mildred.
Saa hii ndio una notice.
Lakini mam, unajua the reason niko na Benta ni sababu Benta ni Gen Z. Alafu unajua Gen Z wako na kura mingi sana.
Aje?
So nikikuwa na Benta hiyo nitakuwa nimepata hizo kura za Gen Z. Alafu unaona nikikuwa na hizo kura za Gen Z mimi nitakuwa governor. Mama, unajua mshahara ya governor ni pesa ngapi?
Ni ngapi?
Ni pesa mingi sana. Alafu on top of that pia mama ya governor. Mama ya governor atakuwa na ofisi yake. Alafu si unajua hiyo ofisi wanga wanatenga pesa kidogo ya kusaidia mama wa governor akitembea huko nyumbani. So pia wewe utakuwa tu na pesa yako kidogo ya kutembea huko nyumbani, kutoa pesa kwa machama, kusaidia wamama huko. Hata utakuwa tu na gari yako yenye inakuzungusha huko.
Kina Priscilla watanyongwa na wivu.
Si ati sitaki Mildred. In fact, Mildred ni msichana mzuri sana na hata mimi nimempenda. Lakini kwa sababu ya hii kura hii no wonder niko na Benta.
Ukiweka hivyo naona hii kichwa sio water dispenser.
Yes ma'am. Kama ni sawa mami, nimefurahi.
Nitajaribu.
Sawa ma'am. Okay. Jioni nikuletee nini? Oh, okay. Sawa ma'am.
Mitume, nina habari nzuri sana leo.
Yes.
Unajua good things were not meant for particular people, but anyone who is determined.
Kweli.
Sasa determination yangu imefanya nimepata gig, na ndio maana leo nimekuja kuwaitia gig, kwa sababu mtu mzuri hakuli peke yake, anakula na wenzake, si ndio?
Ni kweli.
So kuna good news na bad news. Nianze na gani?
Anza na bad news.
Hapana, wacha anze na hiyo mzuri bwana.
Anza na good news.
Majority wamekushinda, the ayes have it.
Ni sawa.
Tutaanza na good news.
Sawa.
The good news is that hiyo familia ambayo tunaenda iko well connected na wanaishi 10th floor, utapanda na lift. Na hata majirani zao ambao wanaishi hapo ni watu ambao wana magari wote, majirani zao. Na watoto wanakula, wanakunywa, wanaenda good schools. Na ni watu ambao pia au majirani zao wana following kubwa sana pale kwa mtandao, wanajulikana. That's the good news. Na utapata fursa pia ya jina yako kuwekwa, kuandikwa kwa na soja na kuangalia hivi. Ile ambayo inaangaliwa na bomu ni tofauti.
Kweli mwalimu?
Yeah, imagine. Now the bad news ni kwamba hawana budget. Hawana kitu. But you never know who is watching the way una pray pale. Hujui. So mimi nawapatia exposure.
Bora lift iko, hatuna shida.
Hapana bwana, kitu ya muhimu hapo ni pesa. Pesa bwana.
Bonventure, unajua ni kazi rahisi kama hutaki, na kwa sababu mlikuja wote, wacha tuachane na hii shughuli, wacha tuwachane nayo.
Ah. Mwalimu.
Tuachane nayo iende. Tuachane na hii shughuli iende kabisa.
Mwalimu. Mwalimu, kwa heshima yako. Bonventure, umewahi panda lift?
Lift nimepanda nyingi bwana.
Lift hujaipanda.
Nimepanda lift nyingi bwana.
Ndio nasema hivi, turahisishe hii maneno, tuwachane naye.
Kwa heshima yako.
Bonventure, behave. Bonventure, behave.
Halo?
Hi babe.
Haya, we. Come on baby. Unafanya sina nini na simu ya madhe?
She's getting ready.
Kwani anaenda wapi?
I'm taking her out. We are going for shopping and then we have a spa date.
You know, I just like the way you two are getting along well. Eh? Ebu nini mpatie simu niongee na yeye.
Woza, woza, my son, woza.
Huh? Nani amekufunza hiyo?
Hello.
Sasa babe, inakaa you guys are having a blast.
Akimate is such a vibe when she lets loose. Tuko shopping.
Nimeona vile mnatesa kwa mitandao. That is how you secure the bag, honey. Kidogo kidogo utaanza kuitwa my daughter.
Ah, we, hebu jidishi.
Sasa mnajua nafasi kwa maisha inakuja mara moja, haijai kuja mara mbili. Kwa watu ambao ilikuja mara mbili ni wanahesabika.
Ni kweli.
So to behave na tukue na ungwana, vile tulielewana huko nje ndio tuendeleshe. Ni sawa? Hata mdomo ya client, mtu usiongee na client, usinivuke uongee na hata mdomo ya client ikiteleza, seme alinipatia pesa, kwa sababu mdomo yake inaweza teleza.
Ni kweli.
Usijaribu kusema ama kufikiria kitu yote. Tukue na ungwana.
Ni sawa.
Lakini noenze nyumba yene bana bene sendi bwana ibeleka.
Bonventure bana, usiprovoke adrenaline yangu tafadhali. Hizi ni vitu gani tena umeanza kuleta hapa? Ha?
Babene sendi bwana.
Bonventure, notenya turusie.
Ngoja.
Unanisikia? Na ikizidi naweza pigia pastors wengine kwa sababu pastors wananisumbua.
Usifanye hivyo. Bonventure. Acha upuzi eh.
Sasa kazi hata ina pesa sasa mambo gani?
Sasa hata hiyo pesa kitoka unachukua.
Bonventure notenya turusie. Ushai kukuja mahali kama hapa? Yes, hujalipwa, but umepanda lift. Jina lako simeandikwa kwa list huko chini. Unajua watu wangapi jina zao zinaandikwa hapa? Jina lako imechanganywa, nimekuweka kwa point yenye jina lako imechanganywa na wakubwa wengine kwa list. Watu wanakuja hapa, wakina Ambare wanakuja hapa, jina zao zinaandikwa hapo. Ambare si anaishi hapa chini. Sasa leo hii wewe unanifungulia mdo. Waluya kwa nini tuwezi? Kwa nini Waluya siwezi msaidika jamani?
Usikasirike, usikasirike.
Ha? Ama nipigie kina Kanyari basi.
Hapana.
Mimi nimesaidia Waluya wenzangu hapa. State House kuna nafasi 14.
Bonventure.
Nasikia? Na wale ambao wanakubali twende nao ndio naweka kwa list, bado list haijajaa. Leo hii unanifungulia. Yaani mimi nafungulia platform, mimi nimewatafutia platform, eh?
Usikasirike.
Na bado mnaleta mdomo wenu hapa.
Pole.
Hmm?
Ni pole.
Nimewatafutia platform. Ni Waluya nini watusumbua shwali?
Hapana. Pole, pole, pole.
Hmm?
Pastor, ukuwa mpole. I apologize on his behalf.
Hmm? Naweza inua hata Mkisii na nimpe platform na nimuinue.
Usifanye hivyo.
Hmm? Ama nisaidie Wakamba.
Hapana.
Unajua Pastor Musili ananipigia aje nyinyi?
Wacha, wacha tafadhali.
Naweza promote Mkisii na nimuinue pia.
Usifanye hivyo.
Hmm?
Usifanye hivyo.
Surely.
Usifanye.
Pull down your kingdom. I pull down your kingdom. Shuka shetani, sikujui. Sijawahi kulipia nyumba na hujawahi toka.
Pull.
Eh. Na hapa ni kama nguvu za giza zimeanza kushinda jamani. Queen ametushinda.
Pastor, tulia, jidis.
Pau mwite Paulo anadai kuwa leader mbaya, lakini bila Gen Z historia haiwezi so siri ni kudate benta.